Hizo ni sauti za akina mama ambao ni jamii ya wakulima katika kata ya Bungu iliyopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, na ipo umbali wa takriban kilomita 30 kutoka mjini Korogwe, ingawa ipo barabara nyingine ambayo inakadiriwa kufikia kilomita 50. Unaweza kufika Bungu kwa kupita eneo maarufu la kwa Shemshi ama kupitia eneo la Msambiazi na Lutindi. Muhumwezeze
Zahumu awedi onga nawe.
Tiwedi du. Wanajamii hawa ni kutoka vijiji vinne vya Bungu, Bungu Msiga, Mheza pamoja na kijiji cha Vuje, na wanaonekana kuwa na ari ya kunyunyiziwa maarifa kuhusu uhusiano kati ya dhana za kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na katika uongozi, na namna gani zinapaswa kueleweka na kutumiwa kwenye mnyororo wa thamani katika uzalishaji, ikiwa leo kisa mkasa ni jamii ya wakulima wa zao la chai, na hizi ni baadhi ya changamoto zinazowakanyaga wakulima wa zao la chai, hususan wanawake.
Wanawake wa kijiji cha Bungu kwa kweli zamani tulikuwa hatushirikishwi katika maamuzi, tunafanya tu kazi, lakini maamuzi ya kipesa wanakuwa ni ya wanaume.
Walio wengi mnashirikishwa au
Tunashirikishwa kama
Hamna shida, kila mtu ana jibu lake. Wewe umesema
Hatushirikishwi.
Una maana gani?
Na maana ya kwamba mimi nikienda kuchuma, nikileta risiti anayemiliki ni mume wangu.
Mwingine
Sishirikishwi. Akichukua listi ile anatumia mwenyewe wala kunishirikisha.
Na wewe?
Mimi ni mama mjane, najishirikisha tu mwenyewe.
Au unajishirikisha
familia yangu mwenyewe? Ndio.
Wanawake wengine?
Naongelea kwa jumla majirani kuwa wanawake wengi kwa kweli huko vijijini hawashirikishwi. Mwenyewe binafsi nimejishirikisha kwa sababu mimi pia na mimi ni mwanamke mjane, najifanyia mambo yangu mwenyewe. Na miaka kama 30 nimeachwa, lakini nasomesha watoto wangu kwa ajili ya kilimo cha nini cha chai. Lakini majority wanawake hawashirikishwi kwa kweli.
Kwa nini sasa? Hapo ndio natafuta sababu. Jibu mwenyewe yote anaweza kujibu.
Sababu wanaume wanakuwa na mfumo dume.
Mfumo dume una maana gani?
Mfumo dume ni ule kusema yani mwanamume ndio mwenye miliki ya kila kitu.
Eti kwa nini wanawake wengi washirikishi?
Kwa sababu wengine mtu anaogopa kumuuliza mume wake kwamba labda hii hela ya chai tunayopata tufanye nini? Yani akishapata ile hela yule mume, yani mwanamke anakuwa muoga kuongea na mume wake kwamba naomba ile hela tuigawie tufanye kazi hii. Ndio maana wengine hawashirikishi.
Mwanamke anakuwa muoga.
Anakuwa muoga. Anamuogopa mume wake.
Mama,
Ni kweli baba. Sasa hivi nashirikishwa na mume wangu kuhusu nini hela ya chai, lakini hapo zamani alikuwa ni ya mfukoni mwake.
Ulitumia mbinu gani?
Sasa mbinu zilizotokea, badala ya kusomesha wanangu niliozaa mwenyewe ikaisha ile zamu ya kusomesha wanangu, ikaja sasa ni vijukuu. Vile vijukuu sasa nikamwambia sasa wewe nikuachie majukumu, akasema majukumu sasa endelea nayo.
Kwa kutambua changamoto hizo za kijinsia kwa wakulima wa chai, wadau wa maendeleo ambao ni Care International Tanzania na Transform Trade kwa kushirikiana na kampuni ya Kazi Yetu wakabeba dhamana ya kuwakutanisha wakulima hawa.
Kwa majina naitwa Hekima Sanga, mimi ni meneja mshauri wa AMCOS. Katika mradi huu kazi yetu wamekaa ni watekelezaji wa mradi ambao CARE, shirika la CARE ndio limefadhili kwa kuwatengenezea kiwanda, kununua mashine, lakini kazi yetu ndio waliokuwa nasimamia mashine za kuchakata chai maalum ambao imeanzishwa kampuni maalum chini ya chama cha ushirika cha Sakale ambayo inaitwa Sakale Specialty Tea Company, ambayo ni kiwanda cha wakulima wadogo wa chai. Kwa siku hii ya leo tupo hapa moja ni utaratibu wa kusajili wakulima kuingia kwenye shamba la kuwa wachangiaji wa majani mabichi ya katika kiwanda, ambayo katika hiyo ni kwamba hatua ya kwanza ilikuwa ni kusajili wakulima ili waweze walio tayari kuingia kwenye kilimo hai ambacho ndio kigezo kikubwa cha kiwanda waingie, tuishawasajili. Hatua iliyofuata ni ya kupata mafunzo, na mradi ulilenga kumnyanyua hasa mwanamke na mwanaume, lakini mwanamke ni hasa zaidi, kwani kwamba moja, waweze kushiriki kwenye ngazi ya maamuzi katika mnyororo mzima wa thamani wa chai, lakini la pili washiriki kwenye uongozi ili ni kwamba waweze kuwa na maamuzi hata pale inapokuwa inatokea jambo inatokea ifanywe maamuzi kwenye ngazi ya chama cha ushirika AMCOS na pia kwenye uongozi wa serikali vyovyote, ili waweze kuwa na hoja za kujenga pale wanapotetea maslahi ya makundi yao.
Malengo ya warsha hii kama ilivyoelezwa na Hekima Sanga ndiyo yamewaleta hapa wawezeshaji wa masuala ya jinsia na maendeleo ambao kwa pamoja wanasema wameiona kiu ya wananchi na umuhimu wa mafunzo ama semina elekezi kwa kundi hilo.
Naitwa Mary Nsemwa, ni mwezeshaji mkufunzi wa masuala ya jinsia na maendeleo.
Mimi naitwa Rebecca Kisena, ni mwezeshaji, mtaalam na mshauri wa masuala ya jinsia na uchumi. Tunataka tuone ni jinsi gani makundi haya ya wanawake, wanaume, vijana na watu wenye ulemavu wanavyoweza kushiriki na kunufaika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ndilo kusudi la sisi kuwepo hapa.
Tumewaona wakulima ambao wako na ari kubwa sana ya kuendeleza zao lao la chai, na tumewaona wakulima ambao wako makini kuhakikisha wanazalisha zaidi kwa ubora, lakini pia wana ari ya kuhakikisha kwamba zile changamoto zao wanazozipata katika mchakato mzima wa kulima, kuandaa, kuchuma na kupeleka sokoni, zile changamoto zote zinatatuliwa. Kwa hiyo kila unapoongea nao ni watu ambao wanajua tunataka kulima na tunataka kulima zaidi kwa ubora zaidi, lakini hawajapata hii elimu ya jinsia maanake nini, na kwamba elimu ya jinsia inahusiana na zile changamoto wanazozipata katika jamii katika kuendeleza kilimo cha chai.
Kwa kweli, pamoja na hayo ambayo mwenzangu ameyazungumza, kitu ambacho nimekiona kingine ni kwamba hao wakulima wana hari ya kutaka kuona manufaa, ni namna gani wananufaika na zao lao la chai. Wamekuwa kwenye kilimo kwa miaka nenda rudi, lakini ukiangalia wengi wa hao wakulima ni hawajaweza kuona maendeleo yanaweza kushikika, wanaweza kuyaelezea kuhusiana na zao la chai. Kwa hiyo mioyo yao ni kama vile wanatafuta kwamba ni namna gani na sisi tunaweza kuona faida ya jasho letu tunaloliwekeza. Kwa hiyo ni wanahari, wanania. Na kitu kingine ambacho nimekiona pia, na wengi wakaona kwamba ni waathirika wa ile mifumo dume, mila na desturi. Wamekuwa wakitembea katika hiyo, ni wanawake wametembea kwenye hiyo mifumo, wanaume wametembea kwenye hiyo mifumo. Kwa hiyo wakajikuta kwa njia moja au nyingine wanatengeneza makundi, makundi ya watafutaji na makundi ya wanufaika, kwamba hata kama kwenye ule mnyororo wanakwenda wote, lakini mwisho wa siku linatokea kundi moja ambalo tu ndilo linalonufaika.
Wakati wa mafunzo haya, wawezeshaji waliwataka akina baba na akina mama kuorodhesha majukumu yao ya kila siku. Majukumu yaliyoorodheshwa na wanaume hayakufika hata nusu ya majukumu yaliyoorodheshwa na akina mama.
Nitatolea mfano. Kwa mfano, wameeleza sana wanawake na wanaume wote wameeleza kwamba kweli mwanamke amebeba mzigo mkubwa sana wa majukumu ya shambani na ya kulea familia pamoja. Na pia wote wamekiri kwamba baba mara nyingi hawana majukumu mengi. Hata walipoambiwa wayataje, wameshughulika sana kuyataja, lakini hayakuwa mengi. Yako kama
Unaweza kukumbuka namba ya waliotaja majukumu ya kina baba na kina mama kwa namba, hata kama sio exact, lakini angalau kuikadiria ya baba alifikia ngapi na kina mama.
ya kina mama yalifikia zaidi ya 14, lakini ya kina baba yani kufikia 4 ilikuwa kazi. Wakati wa mjadala ndio wanasema na hii tunafanya na hii tunafanya, lakini ukiangalia sio jukumu. Wewe kama jukumu la kuamka uangalie familia imeamkaje, ni jukumu hilo.
Tafsiri ya majukumu mengi kwa wanawake hailengi kuwafanya wanawake wayakatae majukumu haya, bali yatambulike na kuthaminiwa na yasiwe kikwazo kwa akina mama ili waweze kutoachwa nyuma kwenye harakati za kuleta maendeleo na kuleta furaha kwenye familia, kwao binafsi wanawake na kwa taifa kwa ujumla.
Wakati baba anafanya kazi za uzalishaji ambao una kipato, mama anafanya kazi nyingi ambazo hazina ujira. Angalau hizi za kipato utasema labda baba atatoa kwa mama ili wale wote na watoto na nini na nini. Lakini mama kuanzia anaamka asubuhi mpaka jioni, kazi nyingi anazozifanya hazina malipo. Na hatusemi mama alipwe kwa kupika ugali, alipwe kwa kuchota maji ya kutumia nyumbani, alipwe kwa, haitawezekana. Tunachosema ni kwamba hizi kazi zake zinatambulika. Kama zingetambulika, hata na mume wake kuna namna ambayo angemzawadia mke wake, angeonesha kumuinua mke.
Yaani kwamba amebeba mzigo mkubwa kuliko yeye. Hata asingetoka shambani aende kijiweni kuongea na wenzake wakati mama anaenda kukata kuni, pengine wangeenda wote. Hiyo ni kutambua majukumu aliyo nayo mama. Kumpunguzia mama mzigo ni malipo makubwa sana kwa hali hii iliyopo sasa hivi. Kama baba angeweza kufanya zile kazi ambazo hata yeye anaweza kufanya, zile ambazo mama anafanya kuanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku, angefanya japo robo ya zile. Hayo ni malipo kwa sasa hivi. Lakini pia
Nikuulize hapo swali, kuna kitu kinaitwa heshima. Ukizungumza na wanaume wanasema wakati fulani wale waliojaribu kuwa sehemu ya mabadiliko ya kusaidia baadhi ya majukumu ambayo kwenye mabano yalionekana ni ya kina mama, zinaanza zile lugha, yeye amekaliwa chapati huyu, amerogwa huyu. Hapo tunafanyaje hapo?
kwa mwanaume ambaye anajitambua hawezi kuogopa maneno ya amelishwa limbwata, ametawaliwa, kakaliwa kichwani, sijui mawifi wanakuja na mama mkwe wanamzodoa, au jamii tu kwa ujumla wanamzodoa yule. Kwa mwanaume anayejitambua, na wapo wengi, na sasa hivi wako wengi zaidi, hata mijini, hata vijijini, wale waliojitambua na wanatambua mzigo wa wake zao, wanaonyesha upendo zaidi kwa kufanya baadhi ya kazi. Kuna wababa hata ndani ya washa hizi tulizoendesha walikiri kwamba wao wanafua nguo za mke wake akiwa mgonjwa, ndio kabisa anafua, sio kwamba anaenda kumleta shangazi aje amfulie au ampikie uji au amfanyie nini. Kwa hiyo kuna wanaume wachache waliojitambua, lakini wakitoa shuhuda kama hizo, wanaume wengine wanaangalia hata chini kwamba haiwezekani. Kwa hiyo ni yule aliyejitambua aanze kufanya hivyo, na ndio maana ni muhimu kuwa na watu kama hao ambao ni kama mfano katika jamii. Ijulikane kwamba kuna wanaume ambao kwao kumsaidia mama kusonga ugali sio shida, kwao kumpeleka mtoto kliniki sio shida, na wengine watabadilika taratibu. Tunahitaji mifano, tunahitaji visa mkasa vya wanaume kama hao, na wapo, lakini ni wachache sana.
Tukumbuke kwanza majukumu ya kina mama pia yanaongezwa na kutokuwepo kwa maji. Maeneo mengi maji ni tatizo. Tunapotaka ushiriki wa wanawake na wanaume katika uzalishaji, maendeleo, ni lazima tuangalie vile vinavyowakwamisha ni nini. Wako wanawake ambao wanatumia muda mrefu sana kwenda kutafuta maji. Jukumu la maji limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa kina mama, hasa walioko vijijini, kwa sababu wengi wanakuambia kwamba wanaweza wakachukua masaa 2 kwenda kupata maji na kurudi. Ukiangalia hayo masaa wanayoyatumia kwenye maji ni masaa ambayo wangeweza kuyatumia kwenye kushiriki kwenye shughuli zingine za uzalishaji ambazo zingewaongezea kipato. Sasa ni jinsi gani serikali inaweza kuwasaidia wakina mama kwenye masuala ya maji? Mimi naomba tuangalie kwa macho ya ziada swala la maji. Sasa kama mama atakuwa na kazi kubwa ya kuhangaika na maji, ina maana ushiriki wake kwenye shughuli za uzalishaji na kujiongezea kipato unapungua. Na hii experience tumeiona pia kwa watu wa Bungu ambao wakina mama wanakuambia kwamba akitoka shamba aende tena akachote maji ili alete nyumbani, amchotee baba maji aoge alete nyumbani, achote maji ya watoto na maji ya kupikia, maji ya kusafisha nyumba, msururu wa kazi ukiwa unawasubiri. Kama ambavyo tunamuona Mama Samia amekuwa akihimiza sana swala la maji na tunaona miradi mikubwa ya maji. Ifike mahali sasa tuione ikiwa halisi kwa wananchi, tutekeleze, tulete maji kwa jamii zetu, hasa katika maeneo mengi ya Tanzania watu walioko vijijini.
Lakini ni nini matokeo tarajali kwenye mafunzo haya kwa wakulima wa chai hapa Bungu?
Wadau hawa ambao wamekuja kutupa mafunzo, kwanza tunashukuru tumepewa ni zawadi hii kutoka kwa Mungu, kwa sababu tumekaa miaka yote hatujawahi kushirikishwa kwamba kuna vikao. Yani tulikuwa tunaona tu kwa wenzetu Mbeya, labda Njombe, wenzetu ndio wanapata ugeni, lakini kwa hii miaka hii 2024 tunamshukuru Mungu kwa kutuletea hawa wageni. Tunajua hii Bungu itaendelea na kina mama watakuwa juu zaidi, na tunamshukuru sana Mungu, kina mama watakuwa juu zaidi.
Mama.
Mimi naishukuru sana kwa sababu ametuletea kitu ambacho kilikuwa mbali na mawazo yetu. Wakina baba walikuwa wananyanyasa wakina mama ambao wanaishi katika ndoa zao, hawawatendee haki sawa, kwa sababu wakina baba pata matumizi, wakina baba hao ndio wamiliki wakuu. Halafu mtoto anarudi shule na Taka kalamu, anamwambia baba, anamwambia nenda kamwambie mama yako, na hiyo sio haki kwa kina baba. Watoto ni wetu wote, tunatakiwa tuwatunze kwa pamoja.
Kuanzia leo kwa kweli nashukuru wawezeshaji wetu hawa kwa kutuletea mafunzo haya, mafunzo ambayo kwa kweli yameleta changamoto kwa wanaume, na sisi wenyewe pia tulikuwa na changamoto, lakini kutokana na mafunzo haya changamoto hizo nafikiri tutaenda kuzitatua katika maisha yetu.
Haya, tunashukuru sana. Mimi la kwangu ni kushukuru ugeni wetu wote uliokuja huku kutufundisha, na wakina baba naona watatulia kwenye nyumba zao kushirikisha wake zao kuhusu kipato.
Na sasa tusikilize utayari wa wanaume ambao walizungumza baada ya mafunzo haya.
Mimi kwa majina naitwa Tulo Walter Moyo, mwenyekiti wa kijiji cha Bungu. Mafunzo haya yaliyoandaliwa na Kazi Yetu yametutoa kwenye sehemu ambayo tulikuwa hatujui matumizi bora ya kilimo katika maandalizi ya chai, uchumaji hadi matunzo na kuuza chai yetu.
Kwa jina mimi ni Saidi Hussein Mahonge, mkazi wa kijiji cha Vuje, mkulima wa chai na mbegu nyingine. Kwa hiyo mimi nafurahika leo hii kupata elimu semina washa ambayo inazungumzia kwanza mahusiano na taratibu za kimaisha kwa ajili ya kuona kwamba ili tuweze kuendelea lazima kuwe na kuna ushirikiano katika jamii. Kwanza mimi pia ni kiongozi wa dini, ni shekhe mimi pia, isitoshe mimi ni mwenyekiti kamati ya wazazi Bungu Sekondari, pia ni mjumbe wa kata. Lakini sasa elimu hii inaweza kumpanua hata yule ambaye ana mke wake. Kwanza cha kushukuru, kila aliyekuja hapa amekuja na mke wake. Unaona? Sasa lile mke anasikia kwamba anayo haki yake kutoka kwa mume, na mimi mume naondoka katika yale mawazo ya kumbana mke wangu asiwe na chati ya mipango katika familia, awe na yeye ni mshauri, mtoa mawazo kwamba hapa tuko katika jengo la kuilea familia yetu. Sasa hapa mume wangu lazima tujipange. Leo tunajipanga, kesho tufanye nini? Lakini pia vile vile wanawake hawa tunachuma nao chai. Sasa cha ajabu, mimi ninachuma chai na mke wangu anashinda kwenye kituo anapima pale. Ile chai akipima, risiti akija mimi naichukua. Nabaki nayo siku ya mshahara naenda chukua mimi. Halafu nikirudi pale hajui kuwa nimepokea ima sijapokea. Hii inanifahamisha na itafahamisha wengine kwamba elimu hii tukitoka kule mke abaki na risiti, mimi nibaki na kunukuu kwenye maandishi kwamba daftari langu la maingizo liko hivi. Siku ya kutoka mshahara mke wangu akachukue mshahara arudi, mume wangu nilichokipokea hiki. Sasa tutakipangilia tufanyeje? Sisi tuna watoto wanne, watoto wetu tumefanya nao kazi. Hili ni fungu la wanaosoma, hili ni fungu la wale walioshiriki kwenye kazi, hili ni fungu lako mama, ukiwa na cha kufanya ufanye. Pia usiwe kama mjinga, yani huna kitu, yani kama umezubaa. Lazima sisi wachache tuliochukua hili tushawishane hapa, tukitoka leo tuambiane kabisa kwamba sasa tumetoka hapa. Kama tumetoka hapa tumefundishwa elimu hii, lazima na sisi tukaitoe. Na sisi kama tunaenda kuitoa, na sisi tuwe mfano.
Kwa jina naitwa Daudi Omari Shemsanga, natokea kijiji cha Vuje, mkulima wa chai pia na mazao mengine. Nashukuru kwanza kupata warsha hii, kwani tumejifunza mambo mengi. Kwanza jinsi ya kushirikiana jamii, wanajamii, mke na mume. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo sisi kwetu ni msaada kwetu, kwani jambo ambalo labda kwa muda uliokuwepo labda watu walikuwa tunatengana kwamba mwanamke afanya hiki na mwanamume afanya hiki, lakini sasa kwa kupitia warsha hii nashukuru alhamdulillah kwamba tunajenga tukiwa tukishirikiana katika jambo letu moja.
Maafisa ugani waliojumuika na wakulima wanatafsiri mafunzo haya kama mwanzo makini wa kuhakikisha kiwanda kilichoanzishwa hapa Bungu kinapata rasilimali za kutosha na baadaye kuwafanya wakulima wafurahie jasho la mikono yao. Na swala hili huenda likaleta wivu kwa wakulima ambao wanapambana na hali zao na kutofikiwa na mafunzo ya aina yoyote.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mganyizi, ni bwana shamba mtaalamu wa zao la chai. Niko hapa Bungu. Nikianzia kwenye warsha inayoendelea inayohusiana na masuala ya kijinsia au usawa wa kijinsia katika jambo hili la kilimo cha chai. Natamani warsha ingekuwa organized kwa wakulima wa chai nchi nzima, kwa sababu ishu ya usawa wa kijinsia hususan katika suala la zao la chai imekuwa ni janga kubwa, kwa sababu umekuwa unakuta kwamba wakina mama Ndo wanahangaika na shughuli za kuendesha zao la chai, lakini wanufaika wakubwa wa hizo pesa baada ya kuwa wamevuna ni wakina baba. Kwa hiyo hii warsha katika mafunzo yangu ambayo naenda kuyafanya ya kilimo bora cha chai au uendeshaji bora wa mashamba ya chai itasaidia sana, kwa sababu nimeona kwamba wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, wamekuwa na hamasa kuanzia ile warsha ya siku ya kwanza mpaka sasa hivi tunavyoendelea, wakina baba wameamka, kwa sababu ukiangalia kama sisi wataalamu tulivyokuwa, unavyokuwa unaenda kwa mkulima kumshauri shughuli ya kufanya, unakuta kwamba yeye utamkuta shambani, mama umetembea shambani. Kwa hiyo ukimkuta mama utamwelekeza kile ambacho kinastahili kufanyika, namna ya uchumaji au zile shughuli au zile activity ambazo zinatakiwa kufanyika kwenye shamba, unamkuta mama peke yake, baba hayupo. Kwa hiyo sasa hii itasaidia kwamba pale mkulima atakapokuwa anajua kwamba mtaalamu anakuja kutupa maelekezo nini cha kufanya shambani, ina maana kwamba baba atakuwepo. Kwa hiyo itasaidia kwenye ule mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa chai kuanzia shambani, kiwandani, usindikaji hadi kwenye masoko. Kwa hiyo hii warsha naipongeza sana, itasaidia kwa kiasi kikubwa, na sisi wataalamu ambao tunazunguka mashambani kwa ajili ya kuwasaidia wakulima zile shughuli ambazo wanatakiwa kuzifanya, itatusaidia sana, kwa sababu tutakuwa tunakuta kwamba wana ushirikiano kati ya baba na mama.
Sasa mafunzo haya sasa yameandaliwa kwa namna ya kwamba mwanaume na mwanamke washiriki kwa pamoja. Kama nyumba ina mke na mme, basi wote wamekuwepo kwenye mafunzo. Wamekuwepo kwa lengo moja tu, kwamba tunawaonyesha ama mafunzo yanawaonyesha kwamba kati ya mwanamume na mwanamke ama mme na mke kwenye familia wanatakiwa wawe pamoja, wanatakiwa wafanye kazi kwa pamoja, wanatakiwa washirikiane ili mwisho wa siku wote waweze kunufaika. Lakini pia mradi kwa sababu umelenga kwamba ni umuinue mwanamke aweze kujitegemea kiuchumi. Mradi sasa unataka uwaelimishe wote, mme na mke na vijana na watu wenye ulemavu, ili waweze kushiriki kwa pamoja na hii chai iweze kuwasaidia na kuwainua kiuchumi kwa pamoja.
Ni Jilala Sita hapo akizungumza katika warsha ya wakulima pale Bungu. Yeye ni afisa ugani ama afisa kilimo au bwana kilimo kutoka kata ya Bungu pale Korogwe mkoani Tanga. Semina hizi zinapaswa kutolewa mara kwa mara ili kuwafanya wakulima sio tu kuzingatia haki na usawa wa kijinsia, bali ni muhimu kwa wakulima kufanya kilimo cha kisasa kinachoendana na mahitaji katika dunia inayobadilika kwa kasi. Jumla ya wakulima 105 wameshafikiwa na mafunzo haya, na mwendelezo wa kazi hii inatarajiwa kuboresha maslahi ya wakulima, kuwanyanyua wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na zaidi ni kutokomeza ukandamizaji wa aina yoyote kwa makundi yanayofanya kazi kubwa na kufaidi kwa nadra, kama vile wanakula tunda la msimu vile. Mimi ni Dennis Mwasalanga na kuaga kutoka Bungu kwa niaba ya timu kubwa iliyofika hapa kwa ajili ya kukutana na wakulima, kujifunza, kujadiliana na kuweka makubaliano ya pamoja ambayo yanatarajiwa kuleta mabadiliko katika vikwazo vyote vinavyofifiza maendeleo. Na shukrani za pekee ni kwa timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, wakiwamo wadau wa maendeleo wa Care International Tanzania, Transform Trade kwa kushirikiana na kampuni ya Kazi Yetu inayojihusisha na kuchanganya na kufungasha chai tiba na chai ya viungo. Unaweza kutuachia maoni kwa kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kutoa mchango wako, kuuliza maswali ama kuomba ufafanuzi wa swala lolote linalohusiana na mjadala wa leo. Asante na kwa heri.